Biashara changa, mkopo unasaidia kwanza kuongeza mtaji, kwamba ulichokuwa nacho unaongezea kile ambacho umeazima au umekopesha, then unakwenda kuongeza nguvu katika uzalishaji. Kanuni ni ile ile kwamba apandacho mtu ndicho anachokivuna, kwamba kama kwenye eneo la mtaji umeongeza kiasi au nguvu, obviously tunatarajia kwamba hata kwenye eneo la matokeo utakuwa umeongeza wigo wa kufanikiwa. Sasa changamoto inakuja pale unapokopa kinyume na kanuni za mikopo. Sasa kanuni za mikopo ambazo wengi wanazikiuka ni kukopa zaidi ya pesa ambayo umewahi kuikamata, umewahi kuimiliki. Hujawahi kumiliki milioni 10, unaichukua hiyo milioni 10 unaenda kuanzisha biashara, hilo ni kosa. Lakini pia kuna kukopa pesa ambayo inazidi mtaji wako wa sasa. Mtaji kama ni tuzungumzie labda 500,000, hautaki kukopa zaidi ya mtaji huo kwa sababu inaweza ikapelekea anguko la biashara, hususan kama biashara ikiyumba kidogo. Tahadhari ni muhimu kabla ya hatari. Kwa hiyo hilo ni changamoto ambayo inaweza ikajitokeza kwa watu ambao wanakopa. Lakini pia changamoto nyingine kwenye eneo la mikopo ni pale ambapo mtu atakopa alafu anaendesha biashara yenye mkopo kimazoea. Hili ni tatizo kubwa ambalo ni lazima mtu aweze kukabiliana nalo. Usiendeshe biashara yenye mkopo kimazoea, ndo pale umekopa na bado unaendelea kutumia pesa kinyume na kanuni za uendeshaji wa biashara. Haujitengi na familia, biashara ya kwako huitengi na biashara, amini na familia yako, huitengi na marafiki zako, huitengi na ndugu zako, huitengi na watu ambao wako karibu yako. Hili inaweza likawa ni tatizo. Lakini pia tuwashauri wafanye hivi. Moja, wakope wakiwa kwanza na utaratibu mzuri wa namna watakavyorejesha huo mkopo, lakini pia wakope sehemu sahihi, wasikope hii mikopo ya kausha damu ambayo inakuwa na riba kubwa, lakini pia inakuwa na masharti magumu, lakini pia inakuwa na mfumo ambao sio bora zaidi. Unakopa leo alafu unaanza kurejesha kesho. Najiuliza, hivi jana tu mpaka leo hivi nimeanza kuizalisha ile pesa? Manake unarudisha ile pesa alafu kwa stress nyingi, wakati huo ile biashara bado haijaanza kuimarika na kuweza kutengeneza faida. Biashara nzuri au mkopo mzuri ni ule ambao unakopa, unazalisha, inapatikana ile ulioikopa, inapatikana na ile riba, lakini pia inakuanzishia wewe faida. Biashara yote ambayo umekopea pesa alafu unaiendesha, then unakuja kumaliza mkopo halafu biashara imeanguka, inakuwa ni changamoto ya either kwenye ukopaji wa kwako ulikopa kwa namna ambayo haikuwa sawa, au ulikopa sehemu ambayo haikuwa sahihi, au uliendesha biashara ya mkopo kwa mazoea, au ulikopa bila maarifa na ufahamu. Hili ni tatizo ambalo linaweza ikapelekea mtu yeyote kujikuta anafikia kwenye majuto na kujilaumu kwa nini aliingia kwenye mkopo. Tahadhari, ni bora zaidi kutokopa ukaenda kwa hatua zako taratibu kuliko kukopa kimazoea bila kufuata kanuni za mikopo halafu baadaye ukaja kujilaumu. Labda kwa kumalizia, tuwashauri watu kwamba nini ufanye sasa ili biashara yako iweze kukua. Cha kwanza, jifunze zaidi kuhusu biashara. Hilo ni jambo la msingi. Cha pili, hakikisha unatafuta masoko mapya. Na katika mbinu za kutafuta masoko, na shauri zaidi, hata kama unauza nguo, unauza bidhaa yoyote, anza kuitangaza mtandaoni, kwa sababu biashara ni matangazo. Mitandaoni siku hizi kuna fursa kubwa ya kupata wateja wengi. Unaweza ukajikuta biashara yako hiyo hiyo unayoichukulia ndogo ukaanza kupata wateja mpaka ambao wako nje ya mkoa. Inakuwa ni fursa nzuri ya kuweza kupanua wigo wa kuwafikia watu wengi. Lakini pia jambo lingine, usimamizi wa fedha zako kwenye biashara. Simamia fedha zako kibiashara katika utaratibu ambao ni mzuri. Hakikisha unatenga mtaji, mauzo ya jumla, lakini pia faida halisi. Halafu ile faida halisi ndo unaigawa katika mpangilio wa budget tunaopendekeza. Unatenga kwa ajili ya kurudisha kwenye ukuaji wa biashara, unatenga kwa ajili ya wewe binafsi kuweza kuendesha maisha yako, lakini pia unatenga kwa ajili pengine ya emergency, kwa ajili ya kuhakikisha dharura ikitokea haurudi kuharibu pesa iliyoko kwenye mzunguko ili kutatua matatizo yako. Hii itakuwa ni njia nzuri zaidi ya kuhakikisha biashara hazianguki. Matatizo mengi yakitokea kama emergency huwa yanaangusha biashara. So ili usianguke, lazima ujiwekee ulinzi ambao utakuwa tunaita ni mfuko wa dharura, yaani emergency fund.
Unakupataje kwenye mitandao? Naona una vitabu pia hapo.
Yes, kuna vitabu kadhaa, kuna cha mwongozo wa nidhamu ya fedha, kuna cha mikopo na madeni kinachofundisha elimu ya mikopo, namna ya kukopa kwa usahihi ili kuweza kuendesha biashara yako na kuendeleza na kukuza biashara kwa usahihi zaidi. Lakini kuna cha nguvu ya pesa kinachozungumzia matumizi ya pesa kimkakati ili kupiga hatua kwa wakati au kwa kasi. Na wakati nataja mitandao ya kijamii, watu ambao wamejiandaa kuweza kuchukua namba ya simu wajiandae sehemu ya kuandika. Wakati nataja mitandao ya kijamii, Instagram napatikana kwa jina Festo Amos _tz, lakini YouTube pia unaweza kupata video nyingi za mafunzo zaidi kuhusu elimu ya fedha, jina ni Festo Amos. Lakini pia kwa upande wa WhatsApp wanaweza kanipata kwa namba ambayo nitaitaja, lakini pia Facebook watanipata kwa jina Festo S Amos, bila kusahau TikTok, mtandao ambao kwa sasa hivi wafanyabiashara wengi wanaotumia kujitangaza, na ninashauri kama biashara yako haijafika TikTok ipeleke, kuna wateja wengi wanakusubiria. Kwa kumalizia, namba ya simu na nadhani ushaandaa sehemu ya kuandika, ni 0766 0766 18, yani 18, alafu 13, yani 13, then 67, 67.